Kuja huku. Alhamdulillah tumefika salama. Ratiba yetu hapa ni fupi sana. Kwa kuanza, ningependa kumkaribisha Mohamed Hamis, katibu dini, kwa ajili ya dua ya ufunguzi. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la taj'al lana maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaij ad-dunya hiya laka ridan wa lana salahun illa qadaytaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Hatua inayofuata ni utambulisho kwa wageni wetu mbele ya Mheshimiwa Mufti na msafara aliongozana nao. Utambulisho huu utafanywa na Mheshimiwa Kaimu Sheikh wetu wa mkoa wa Simiyu, na moja kwa moja naomba kukaribisha kwa ajili ya utambulisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, pamoja na meza kuu, kutokana na muda itifaki imezingatiwa, na kama nilivyokaribishwa kuweza kutambulisha wageni ambao tumekuja nao. Wageni tuko katika tabaka tofauti tofauti. Kuna wageni kutoka makao makuu, lakini kuna wageni ambao kwa nafasi zao ni renki ya mkoa, hali kadhalika wilaya. Sasa kutokana na muda sidhani kama nitatambulisha lenki zote hizo, isipokuwa tu nitaje kwa makundi kwamba tuna wageni kutoka makao makuu akiwemo naibu katibu din Muhammad Hamisi ambaye ametufungulia kwa dua, mwenyekiti halmashauri kuu taifa Hamis Mataka, Othman Zuberi katibu wa jumuiya ya vijana taifa, lakini pia tunaye katibu tawala ofisi ya Mufti ndugu yangu Baguani Jumbe. Huo ni uongozi ambao umetoka, lakini pia tunaye mzee Jabu mjumbe wa halmashauri kuu taifa.
Salamu alaikum.
Huo ni ugeni ambao umetoka makao makuu. Ama kwa ugeni wa mkoa, nafikiri niseme tu viongozi wote wa mkoa nimewatambua kuwepo kwenu, viongozi wa wilaya, lakini tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga Hamis Bajelusa, na tunaye pia shekhe wa mkoa wa Geita ndugu yangu Yusuf Kabaki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi ama pia tunaye kamanda msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu ndugu yangu kamanda Songwe. Lakini pia kwa wale ambao hamjawahi kumfahamu mkuu wetu wa mkoa, atapata nafasi hapa, ataongea na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Yupo hapa kijana wetu Laban Kihongosi ambaye tunaye katika meza na amevaa kanzu nzuri kabisa ya kijani, imempendeza kweli kweli. Basi niseme tu kwa hilo Mheshimiwa Mufti, nishukuru na kwa kukatiza ratiba kutokana na kwamba mbele yetu tuna ratiba ya zafa na tunatakiwa Mheshimiwa Mufti ndo akatufungulie na watu waendelee, basi tutafupisha kwa kufupisha namna hiyo. Kuna mwenyekiti wa halmashauri ya Mzee Jafar Omar, nilikuwa sijamuona, lakini yupo Mheshimiwa DC pia, DC wa Busega yupo kwa kina mama huko nafikiri, Faiza Salim Suleiman. Basi lakini pia kuna nani hapo katikati hapo? Oh, yupo Sharif Koba. Sharif Koba kutoka Dar es Salaam, aliyeimba ile anayo alama, watu wale wapenzi wa kaswida, ndio huyu hapa.
Lakini tunaye Sharif, Sheikh Sharif kutoka Kilwa, na yeye yupo pale na amekuja kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunaye Sheikh wa wilaya ya Maswa katika mkoa wetu wa Simiyu, Sheikh Isa Eliasa, na kuna mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Geita, ndugu yangu Elias, sijui kama tumekuja naye, hakuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya maneno na utambulisho mfupi kutoka kwa Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa, nafasi hii sasa nairudisha kwa wenyeji wetu kwa ajili ya kutoa neno fupi na taarifa fupi walionayo. Karibu kwa ambaye ameandaliwa. Karibu.
Basi niweze kumkaribisha mtoa neno fupi kiongozi wetu Alhaji Eliasa, lakini aweze kuendelea na neno fupi. Baada ya hapo basi atafuata katibu kwa ajili sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mwalimu wa umma Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, shehe wetu, kiongozi wetu, mufti, kiongozi wa dini yetu, na shehe wangu wa mkoa na viongozi wote ambao wameambatana na msafara huu, tumepewa neno fupi la kuzungumza, japo ukiwa na kiongozi wako yuko karibu, unafaa kuzungumza yote ambayo unayo, lakini kwa sababu ya kuzingatia muda tuzungumze neno fupi. Ndugu zangu, sisi hapa ni Kasoli na tunafanya harakati za Kiislamu kuanzia mwaka 2002. Tumefanya harakati hizi tukiwa na msikiti mmoja huu wa Kasoli Majini. Harakati ziliendelea, ndugu zangu na ndugu yetu Mufti, tumeendelea na harakati za dawa. Wakati huo kulikuwa hakuna ramani yoyote ya Uislamu katika sehemu hii, mazingira haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kulifanya jambo hili liwe, akamtuma mja wake kwa kuja kutufahamisha harakati hii ya dini mazingira haya. Harakati ziliendelea mpaka sasa hivi, ndugu zangu wageni, tuna misikiti 17, lakini pia tumeweza kupata walimu 17. Naomba walimu mnyoshe mkono pale ambapo mlipo. Hawa ndio wanaharakati ambao tunao katika mazingira yetu. Mgeni wetu, kiongozi wetu wa kitaifa, tunayo furaha kubwa mno kwa kuweza kutembelea mazingira haya ambapo ilikuwa hata historia yake kwamba haitawezekana, lakini leo tuna mgeni wa kitaifa. Leo jana wakati napata ugeni huu, nilimpigia kiongozi mmoja wa kiserikali kumtaarifu kuwa tutakuwa na ugeni hapa msikitini. Baada ya kumpigia akaniuliza mgeni gani? Nikamwambia ni mufti. Akasema wewe shehe, Mufti Zuberi aje Kasoli hapa?
Lakini kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, shehe wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu mkubwa mno katika nchi hii kwenye dini ya Kiislamu, leo tunaye hapa.
Alhamdulillah.
Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kulikuwa ni hali wakati harakati zinaanza, mgeni wetu shehe wangu wa mkoa anajua hii anayozungumza, kwa sababu aliweza kuwa pamoja na sisi hapa. Ilikuwa siku za nyuma ukikutana na mtu kwa ajili ya, yaani ukiwa Muislamu ukamshika mkono hivi, hawezi akakubali, kwa sababu kulikuwa na hali ya kuogopa Waislamu zaidi, na kwa sababu kulikuwa hakuna Uislamu hata Muislamu wa aina yoyote katika mazingira yetu. Lakini pia kulikuwa na pandikizi kubwa mno ya kuonyesha kwamba Uislamu una majini. Kwa maana hiyo, ukiwa mtu hata wakati mimi bado sijakuwa Muislamu, nikikutana tu na mtu amevaa kanzu kama hii, naweza nikampisha njia mbali sana, kwa sababu naogopa huyu nikikutana naye ndadakwa. Lakini pia akija kwa jina la anaitwa Othman Abbas, huyo amepata bahati mbaya. Ukimshika mkono hivi, hata ukimpa mkono anaweza akakupa, kwa sababu ya kuhofia hali ya kwamba atapata majini. Ndugu yangu mgeni rasmi, mgeni wetu Mufti, hali hii ilikuwa ipo, lakini kwa sasa hivi haipo, na tumekuwa mpaka hata jamii yote imeshazoea jambo hili na imeshajua kuna jamii ya Kiislamu. Mimi nasema haya machache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, wageni wetu, karibuni sana, na hili jambo limekuwa ni jambo kubwa sana kwa mazingira haya. Basi nashukuru sana kwa niaba ya Waislamu wa hapa Kasoli na Wanakasoli kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi nafikiri hapo hapo tutaambatanisha pamoja na risala kwa ajili ya mazingira yetu haya kwa Mufti. Basi nikukaribishe katibu, Sheikh Katibu, basi sogea hapa kwa ajili ya risala ili uweze kuwasilisha risala kwa Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ifuatayo ni risala fupi kutoka katika msikiti wa Busese Chini.
Kabisa. Kabla hujaisoma, soma kwanza.
Soma kwanza.
Au ielezee kidogo afu nikabidhi.
Angalia.
Risala kwa Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Dr. Abubakar Zuberi bin Ali.
Angalia vyombo vya habari.
Risala kwa Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Dr. Abubakar Zuberi bin Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali, tunashukuru kwa kuja kwako, kwani pamoja na umbali uliopo na majukumu ulionao ya kitaifa, lakini umeweza kutufikia, jambo linalodhihirisha upendo wako wa dhati. Msikiti wa Busese ni msikiti uliojengwa mwaka 2002 kwa kufadhiliwa na kampuni ya Alliance Ginneries Limited inayojishughulisha na ununuzi na uchakataji wa pamba. Msikiti huu ulianza na idadi ya waumini 16 na hadi sasa tuna jumla ya waumini zaidi ya 400.
Mashaallah.
Ndugu Mufti, msikiti wa Busese kwa kushirikiana na uongozi wa Alliance Ginneries Limited umefanikiwa kujenga misikiti mbalimbali ikiwa ni pamoja na msikiti wa Kasoli, Ikungulyambeshi, Ngulyati zilizopo katika wilaya ya Bariadi, msikiti wa Salama, Ng'aya na Kabila zilizopo katika wilaya ya Magu, pia msikiti wa Ruguru uliopo katika wilaya ya Itilima.
Pia imeweza kufadhili katika misikiti mbalimbali iliyojengwa na wadau mbalimbali kama msikiti wa Kadashi na Nkararo zilizopo katika wilaya ya Kwimba, msikiti wa Badugu, Shigara, Kininiga na Nyaruhande zilizopo katika wilaya ya Busega. Pia tuko tunaendelea na ujenzi wa msikiti katika hatua ya awali katika vijiji vinne, kijiji cha Rumeji kilichopo Magu, Kilalo, Mwamlapa na Mwasubuya zilizopo wilaya ya Bariadi. Ndugu Mufti, msikiti wa Busese kwa kushirikiana na uongozi wa Alliance Ginneries Limited unaendelea kufadhili maustazi 17 wanaohudumia misikiti hii wanaowezeshwa kila mwisho wa mwezi ili kuweza kujikimu katika maisha yao. Ndugu Mufti, msikiti wa Busese kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa taasisi za dini na serikali umeweza kukamilisha ujenzi wa misikiti miwili, msikiti wa Bariadi ulioko mtaa wa benki ya NMB, msikiti wa Tabora uliopo mtaa wa Kanyinya. Pia tunaendelea na ujenzi wa msikiti katika kijiji cha Rugangabilili katika wilaya ya Itilima. Aidha, msikiti huu unaendelea kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa kushirikiana na taasisi ya Islamic Foundation iliyoko Mwanza kwa kutoa huduma za kiafya medical camp kwa vijiji mbalimbali kila mwaka. Ndugu Mufti, wakati tunaanza tulikuwa na wanafunzi watano ambao walisoma na kuhitimu masomo yao na hadi sasa ni maustazi na wamekabidhiwa vituo. Kwa sasa tuna wanafunzi 17 wanaosoma madrasa katika msikiti huu. Pia kuna wanafunzi 25 waliohitimu hapa na kupelekwa katika shule ya Buhongwa Islamic iliyopo Mwanza, chuo cha Abu Huraira kilichopo Kahama na chuo cha Imamu Shafii kilichopo Tanga na pia chuo cha Musoma. Na pia misikiti mingine iliyo chini ya msikiti huu tunao wanafunzi zaidi ya 150 wanaosoma katika vituo hivyo. Mikakati. Ndugu Mufti, msikiti wa Busese kwa kushirikiana na mdau wao mkubwa Alliance Ginneries Limited una mikakati ya kujenga na kuanzisha chuo kitakachojumuisha elimu ya msingi, sekondari na chuo kitakachojengwa katika maeneo haya, na mpaka sasa tuko kwenye hatua ya mwisho, kwani ardhi imeshapatikana. Shukrani. Ndugu Mufti, shukrani za dhati na za pekee zimwendee mkurugenzi wa Alliance Ginneries Limited kwa kuwezesha juhudi hizi za kufanikisha malengo ya kukuza na kuendeleza huduma za kijamii katika mazingira haya. Pia shukrani ziwafikie viongozi wote wa dini na serikali waliohusika katika kufanikisha haya. Kwa mara nyingine niombe kukushukuru sana kwa kufika kwako, na pia tunakuomba siku nyingine ukipata nafasi usisite kututembelea, kutushauri na kutoa mwongozo ili tuendelee kutoa huduma kwa jamii na kuimarisha dini ya Kiislamu. Wabillahi tawfiki. Risala hii imeandaliwa na kusoma kwenu na Khalid Mawazo, katibu wa misikiti.
Shukrani sana. Tunakushukuru msoma risala. Sasa ikabidhi risala hiyo kwa Mheshimiwa Mufti na ataifanyia kazi baadaye. Na baada ya risala hiyo, sasa ni muda wa kuweza kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa salamu na neno fupi, na baada ya hapo yeye ndiye atamnyanyua pia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na kutoa nasaha zake katika eneo hili ambalo amekuja kutembelea leo. Mheshimiwa Sheikh Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika ratiba naomba nikukaribishe tafadhali. Nafikiri hapo hapo ulipo.
Basi Mike.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Shehe wetu wa mkoa, viongozi wetu wa dini kutoka makao makuu, mkurugenzi wa Alliance, viongozi wa serikali wote mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima tumekutana siku ya leo. Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe sana katika mkoa wetu wa Simiyu. Sisi wananchi wa Simiyu tunasema tumefarijika kukupokea na umetupa heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua mikoa ni mingi, una majukumu mengi, kazi yako ni ngumu, lakini imekupendeza na imempendeza Mwenyezi Mungu uweze kuungana nasi. Tunasema asante na karibu sana. Ndugu zangu, niliyesimama naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, lakini naomba nimtambue Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Busega asimame tu pale. Mheshimiwa Mufti, muone dadangu Faiza, yeye ni mkuu wa wilaya ya Busega, lakini tumeshiriki hapa na tulikuwa pamoja katika maandalizi haya tukishirikiana na viongozi wetu ngazi ya mkoa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji amepata changamoto ya kiafya, lakini alitamani kuungana nawe, lakini tunaamini jioni kwenye maulidi tutakutana naye. Kwa naomba nimtolee udhuru. Ndugu zangu, kikao hiki au hadhara hii ni ya Mheshimiwa Mufti. Sisi viongozi wa serikali, bila viongozi wa dini mambo hayaendi. Kila mmoja anatambua kwamba viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana, hasa katika masuala ya amani na utulivu wa taifa. Wanaomba, wanaswali kuhakikisha taifa linapiga mbele katika hatua za kiusalama, lakini hatua za kimaendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Mufti, viongozi wa dini pia wana kundi kubwa la watu ambao wanazungumza nao, na sisi viongozi wa serikali tukiwa na mambo yetu huwa tunawatumia viongozi wa dini. Sehemu ambazo haziingiliki tunaomba viongozi wa dini watangulie. Baada ya hapo na sisi tunakwenda kuzungumza sasa na wananchi wetu. Hivyo nishukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata kwa shehe wetu wa mkoa na timu yake nzima ya wilaya. Sisi tunaishi kama mapacha na tunapendana sana, na ndio maana hata ofisini kuna jambo nilikunong'oneza, sitapenda niliseme hapa, lakini bado tunalimaanisha na kuliomba. Tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikualike ili uweze kuzungumza na umma huu, lakini mbele yako yuko mzee wetu Ogola, ni mtu muhimu, mdau wetu mzuri ambaye anatoa ushirikiano mkubwa kwa taasisi zote serikalini, kwenye dini, kwa wananchi. Kwa ni mtu muhimu sana. Kampuni ya Alliance lazima tuisemee mema kwa kweli. Tunashukuru sana. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu huu wa Simiyu, Mheshimiwa Mzee Ogola wa kampuni ya Alliance, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Simiyu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Katibu Dini kutoka makao makuu, Mheshimiwa viongozi wote kwa ujumla na mashekhe wote wa mikoa mbalimbali ambao mmefika, Mheshimiwa ma-DC mlioko, Mheshimiwa viongozi wa serikali, viongozi wa chama au vyama na waumini wote ambao tumehudhuria hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na maneno machache tu. Neno la kwanza ni shukurani, kuwashukuru hasa mkuu wa mkoa na kumshukuru Sheikh wa mkoa, lakini nimshukuru na yule mama Faiza ambaye kasimama sana kuhakikisha leo niko hapa. Ilikuwa mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje, lakini kamenyana kwa nguvu kubwa sana mpaka nimeweza kusafiri, na delegation yangu imesafiri kwa nguvu alizozitumia kuhakikisha kwamba tunafika hapa. Lakini nimshukuru Mzee Ogola wa kampuni ya Alliance kwa mambo ambayo tumeyaona hapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza Kwanza katika kichwa ilikuwa haipiti kama kuna kitu cha namna hii, lakini nilikuja nimeona mambo makubwa sana. Lakini nishukuru serikali yote kwa ujumla ya mkoa wa Simiyu, wakiwemo wanaulinzi, waandishi wa habari na wote viongozi wa serikali kwa mapokezi mazuri ambayo yamesababisha mpaka sasa hivi tuko katika amani katika eneo letu hili la Buhu
Suli.
letu
Kasuli.
Kasoli. Niwashukuru sana, shukrani ambazo haziwezi zikafikia ukomo, lakini Mungu atawalipa kwa shukrani hizi.
Amin. Amin ya Rabb.
Nyingine niwapongeze kwa mambo ambayo nimeyasikia kupitia risala. Naona kuna mambo makubwa sana, ikiwa maeneo haya yalikuwa hayana jambo katika upande wa dini, lakini kampuni hii ya Kasoli chini ya Mzee Ogola na mkurugenzi wake wengine wote wameamua kusimamia masala ya dini huku, na kumejengwa misikiti na tumeelezwa hapa misikiti mingine mingi karibu 17 na viongozi mbalimbali ambao ni maimamu, ni mashehe, wote wametokana na juhudi ambazo zimetolewa na hii kampuni ya Kasoli chini ya viongozi niliowataja. Nawapongeza sana. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na awalipe juu ya juhudi zenu hizi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
La tatu ni wasia, niwahusie kwamba haya mambo mnayoyafanya kwa kuwa mnashirikiana na jamii yote kwa ujumla na hamtazami ni nani anastahili kusaidiwa, nani hafai kusaidiwa, ninyi mnawasaidia watu wote na mnashirikiana vizuri na serikali. Wasia wangu, hili jambo muendelee nalo, muendelee kudumu kulifanya. Hayo ndio tunayotaka sisi katika nchi yetu. Kama mnavyoona, ile haja ya amani ni haja kubwa sana ambayo haina ukomo. Juzi kufuatana na mambo yaliyokuwa huko nimeshindwa kusafiri, lakini nilikuwa nimealikwa mkutano wa masuala ya amani, na ilikuwa mufti mweusi, ilikuwa ni mimi peke yangu nilikuwa nimepewa dunia nzima kule Urusi, lakini ni swala linalozungumzia masuala ya amani. Wasia wangu hapa pia kiwe kituo cha kulingania amani, kwa sababu mna watu wengi kiwandani na mnakuwa na watu wa aina mbalimbali, wanatakiwa wafundishwe thamani ya nchi, wafundishwe thamani ya kujitawala, na wafundishwe madhara ya vurugu, wafundishwe madhara ya mmomonyoko wa maadili unaopelekea watu kuwa watu wabaya ambao hawafai. Ulikuwa ndio wasia wangu mkubwa kwa leo, ni utoe kwenu kwa njia ya ufupi, kwa kuwa tuna shughuli nyingine baadaye za Maulid. Tunaweza asa wa alla tukapata nafasi tukajaribu kuzungumza kidogo, kufahamishana hali halisi ya hitajio la amani katika nchi. Mwisho nimalizie maneno yangu kwamba lile daftari la wapiga kura msikose kwenda kujiandikisha.
Inshallah.
Ni maneno kila tukifika katika hafla ya kipindi hiki kibwagizo inakuwa ni maneno hayo.
Takbir.
Usikose kwenda kujiandikisha ili haki yako iweze kutendeka, kumchagua unayemtaka, unayemwona kwamba anafaa, au wewe kugombea nafasi unayoiona kwamba ukiipata nafasi hiyo utaitendea haki. Labda tuzungumze tu kwamba unapoacha kujiandikisha afu ikawa hukupiga kura, kwanza umejidhulumu mwenyewe, alafu wewe uko mbali na ile slogan yetu ya BAKWATA ya jitambue, badilika, acha mazoea. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi nafikiri baada ya Mheshimiwa Mufti kuweza kuzungumza maneno machache na ya muhimu kwetu sisi, basi na imani tutafanyia kazi sote kwa ajili ya neno la mwisho, neno la shukrani, neno la shukrani.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh
Mkuu Tanzania, Daktari, karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shekhe wa Mkoa, viongozi mliofika hapa wa dini, viongozi wa serikali, ndugu wananchi wa Kasoli, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Mufti na shekhe wetu mkuu wetu, nimesimama mbele yako na moyo uliojaa furaha, kwa sababu kwa maisha yangu sijawahi kufikiria hata kuota kama nitakaribisha na nitapokea mtu wa namna hii kama wewe, mkuu wa dini, lakini pia ni mtu mkubwa sana kwenye nchi hii. Sikutarajia. Na kama dada yangu alinipigia simu na mwanangu pia akaniambia shekhe anakuja hapa, anasema wacha utani, hawezi kuja huku mashambani, na amefika. Shekhe, nakushukuru sana sana sana. Niombe tu kabla sijatoa neno nitambulishe watumishi wenzangu wakiongozwa na mkurugenzi. Simameni kidogo ili shekhe awaone. Omar, tusimame wote. Shekhe wetu ni baadhi ya watumishi ambao tunao. Kiwanda kinaendelea, lakini pia ni waumini. Naomba nitambulishe viongozi. Mtendaji wa kijiji wa kata, naomba ukasimame ukapungie mkono. Na niliona katibu pia Chama cha Mapinduzi kata ya Kasoli. Mheshimiwa, baada ya hapo nimepewa kazi ya kutoa shukrani na kushukuru sana sana, na nikuahidi kwamba sisi na kwa niaba ya wakurugenzi na management Alliance Nyedi tutaendelea kutenda yale ambayo umetuwaza, na tutarudi nyuma kamwe, na tutahakikisha kwamba neno la dini na la Mwenyezi Mungu inaendelea, kwa sababu ndio nguzo la amani ambao tunaiombea nchi hii. Kwa hivyo siku nyingine ukipata nafasi kama kwenye usia na risala yake, uje ututembelee sana na uje uone mengi ambayo tumeyafanya. Najua muda ni mchache, lakini niwahakikishie kwamba sisi tutaendelea kutenda haya, tutaendelea kujenga msikiti na tupeleke neno kwa wananchi na jamii ambao wanapenda amani kama wana Kasoli na wana Bariadi na wana Simiyu. Karibu sana.
Naam, baada ya shukrani hizo kutoka kwa meneja wetu Mr. Ogola, shughuli yetu imeishia hapa na shughuli yetu imeishia hapa, na dua ya kufunga shughuli yetu hii nairudisha kwa Mheshimiwa Mufti mwenyewe ambaye atafanya tukio hili kwa muda mfupi inshallah. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana min alkhairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf. Bifadlika ya Latif ya Latif ya Latif. Waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.
Hafla ya ujio wa kiongozi wetu Mufti. Karibu sana maeneo ya Kasoli, Bariadi vijijini. Pengine